Watu wanatakiwa wawe waangalifu inapokuja katika masala ya kuulizwa na kutoa fatwa, kwa sababu kutoa fatwa ni wadhifa mkubwa kabisa ambao wadhifa huo hakusudiwi kila mtu au si kila mtu anaweza kuingia katika wadhifa kama huo. Na fatwa ni aina nyingi na daraja mbalimbali, na yule anayebeba madaraka na kubeba dhamana au dhima ya kutoa fatwa na kuzungumza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye amebeba dhima kubwa kabisa. Mpaka mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala akatunga kitabu kizima, kitabu kamili katika mujallad takriban 5 au 6 kuhusu watu wanaotoa fatwa. Lakini kitabu hicho hakukiita, hakuwaita wale wanaotoa fatwa, hakuwaita al-muftun au wanaotoa fatwa, la, akatumia tamko la hatari kubwa kabisa, akasema i'lamu al-muwaqqi'ina an rabbil alamin, kuwapasha habari au kuwadokeza na kuwaelekeza. Kitabu hicho kina mwongozo ndani yake kuwaongoza na kuwaelekeza wale wanaotia saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio mufti. Hakusema i'lam al-muftin, muongozo kwa wanaotoa fatwa, la, alisema i'lamul muwaqqi'ina an rabbil alamin, muongozo kwa wale wanaopiga saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu fatwa ni sawa sawa na wewe kupiga saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatoa authority kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, sababu unazungumza katika dini yake, unazungumza katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unafikiri ni mambo madogo, mambo makubwa kabisa. Ibn Qayyim al-Jawziyya anakuambia ni sawa sawa na wewe kuweka saini yako kwa niaba ya Mwenyezi Mungu min fawqi sab'i samawati. Hebu kaa kidogo ufikirie maneno hayo kisawa sawa. Ni mambo mazito, mambo mazito kabisa. Ndio maana katika jumla ya mambo ambayo mtume wetu alayhi salatu wasalam aliwatahadharisha nao umma wa Kiislamu, na katika yale mambo ambayo wanazuoni wanayaita min al-mubashirat an-nubuwa, katika yale mambo ambayo mtume alayhi salatu wasalam aliyabashiri kutokamana na utume wake kwamba yatatokea na yalitokea au yanatokea. Moja katika mambo hayo ni jambo hili la watu kuzungumza au kutoa fatwa pasina ilmu na pasina kusema Allahu a'lam la adri, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema mtume wetu alayhi salatu wasalam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighayri ilm fadhallu wa adallu. Hii ni bishara ya mtume alayhi salatu wasalam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mola aliyetukuka, la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, huwa haiondoi ilmu, haitoi ilmu kutoka kwa watu kwa njia ya kwamba ile ilmu yeye yuivuta au yuiondoa kutokamana na vifua vya waja, anaifuta ile ilmu. Hafanyi kwa njia hiyo Mwenyezi Mungu, la, ilmu inaondoka kwa kuondoka kwa wanazuoni. Hiyo ndiyo njia ambayo ilmu inaondoka. Kwa hivyo leo wanadamu wanapoondokewa na wanazuoni wao wanatakiwa wawe katika huzuni kubwa sana, kwa sababu kila mwanachuoni anapoondoka anawacha dhulma, anawacha fajwa kubwa kabisa, la tusad hadhihi alfajwa. Kila mwanachuoni mkubwa aliyezama katika ilmu na ambaye ni marji katika elimu, watu wanarudi kwake katika masail ilmiya, anapoondoka huyu mwanachuoni, hiyo ni huzuni kubwa sana kwa wanazuoni, kwa Waislamu. Kwa hivyo, kwa sababu sehemu kubwa ya elimu inakwenda, na hiyo sehemu kubwa ya elimu inapokwenda huwa hairudi.
Na hilo pengo si rahisi kujazwa katika umma wa Kiislamu. Ujue hiyo sehemu ya elimu inakwenda, anaondoka mwanachuoni mwingine, sehemu nyingine ya elimu imekwenda, hivyo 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 itaondoka elimu mpaka inafika wakati Mtume anasema hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itafika wakati hakutabakia na mwanachuoni. Mji mzima hakuna mtu anayestahili kuwa ni mwanachuoni, hakuna aliyesoma ilmu shar'i kisawa sawa, hakuna. Itapofika wakati huo, Mtume wetu alayhi salatu wasalam anasema ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Sasa watu watawafanya wale wajinga wao, watu ambao ni wajinga, hawana ilmu, ni wazembe, ni watu ambao hawana sehemu yoyote katika ilmu, wao ndio watu sasa ambao ni viongozi wanaoongoza Waislamu katika mambo ya dini. Hao wako mstari wa mbele kule kabisa, wanasema sisi ndio viongozi wa Waislamu, sisi ndio wawakilishi wa Waislamu, sisi ndio kadha, sisi ndio kadha. Wao wako mbele kule, mkija mkiangalia vizuri hivi, lo, subhanallah, juhal. Na anaweza kuwa ni jahil murakkab, jahil wala yadri annahu jahil. Huyo ndio jahil murakkab, mjinga na hajui kama hajui. Afadhali yule mjinga lakini yajua kwamba yeye hajui. Jahil wa yadri annahu jahil au yadri annahu la yadri, lakin almusiba annaka la tadri wala tadri annaka la tadri. هذه المصيبه الكبرى. ثم يتكلم هذا الذي لا يدري، يتكلم في شؤون المسلمين. Anazungumza kuhusu mambo ya Waislamu, huyo ambaye الجاهل والعياذ بالله. فبعد ذلك يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأفتوا بغير علم. Sasa hapo watakapofanywa watu sampuli hiyo kuwa wao ndio wako mbele, wao ndio wanaozungumza kwa niaba labda ya Waislamu, wao ndio wanaozungumza kwa jina la Kiislamu, na wao ndio wanaozungumza katika mambo ya Waislamu. Kila akiulizwa fatwa, kila akiulizwa fatwa, yeye ajua kila kitu, mawsua, encyclopedia ya Kiislamu kubwa kabisa. Faaftau bighairi ilm, watoe fatwa pasina ya ilmu. Na wanapofanya hivyo fadhallu, wao wapotee, wa adallu, na wao wapoteze wale wote ambao wanaowafuata nyuma yao. Na hii ndio hali wal iyadhu billah au ma'al asaf iko katika baadhi ya mujtama za Kiislamu leo, kwa masikitiko makubwa sana. Kwa hivyo ni mambo mazito haya, Waislamu watakiwa wayazingatie. Kwanza kabisa kila mmoja ajue kwamba hii ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, na hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, na hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yanbaghi li an atakallama fihi bighairi ilm, sifai mimi kuzungumza kamwe katu katika sheria ya Mwenyezi Mungu maadamu sijafika hadhi ya kuzungumza mimi katika mambo hayo. Leo uweze kumpata mtu atoka barabarani au mtu ambaye la lahu wala alayhi aje azungumze katika mambo ya handasa, mambo ya engineering, au upate watu mtu atoke barabarani apite hivi, amwone mtu apita barabarani, hebu njoo bana kidogo, wapi, amtukue moja kwa moja mpaka mtie katika ICU, halafu amwambie angalia mgonjwa huyu kidogo, hawa madaktari wanatatizika kuhusu hii pipe ya maji, hebu tusaidie. Yuko mwanadamu aliye na akili zake afanya mambo hayo? Hakuna. Kwa sababu wanajua kwamba huyu mwanadamu anayechukuliwa kutoka barabarani, lau watu watafanya mambo sampuli hiyo, watasababisha maafa makubwa katika uhai na katika afya ya mwanadamu. Je, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbona watu wanaichezea? Leo kila mmoja anazungumza. Kwa mfano, siku nyingine mimi nilikuwa nimealikwa pahali, tumekaa katika uwalishi. Basi yule aliyetukirimu jazakallahu khairan, baada ya kutukirimu pale na lunch, tushakula ghada yetu, chakula cha mchana, tukamaliza. Sasa katika ile gumzo la baada ya chakula, unajua baada ya chakula huwa kuna mazungumzo mengi sana, wakati mwingine yanatokea mazungumzo ya kila aina, mazungumzo ya mpira, mazungumzo ya wanawake na mambo mengine kama hayo yanatokea. Maana watu washashiba sasa, waanza kuteuka, kuna maskrimu pale na maji ya mzinga na maji ya sharbeti. Sasa kila aina mazungumzo yanakuja pale.
Ya sawa na yasiyokuwa ya sawa. Laghu mara nyingi inatokea pale, laghu, yale maneno ambayo hayana maana ya upuzi yanatokea wakati huo, sababu watu wameshiba. Wakati wana njaa watu kimya, kila mmoja anangoja chakula. Tulipokuwa katika kile kikao, yuko bwana mmoja pale, alikuwa yeye ni askari traffic, alikuwa ni Muislamu. Basi akauliza swali. Lile swali nilikusudia mimi, akaniambia Sheikh, mimi nina swali nataka kukuuliza. La nitatiza kwa siku nyingi sana. Basi nikamwambia tafadhali. Yule bwana ambaye yeye ni askari anafanya kazi hii ya traffic ya magari, Muislamu yeye. Akasema huwa kuna pesa nyingi sana sisi tunazirokota rokota, anatumia tamko hili, tunazirokota rokota huko barabarani katika ile kazi yetu. Nyinyi mnajua maneno haya nyote. Sasa uliza, je, hizi pesa mimi nikishazikusanya naweza kwenda nazo haji? Hapo ashakupa ishara kwamba hizo pesa ni nyingi za kutosha. Mazungumzi kwenda haji si kwenda haji sio shilingi 2000 wala sio shilingi 3000 wala 5000, ni pesa za kutosha za kwenda haji. Haji sasa hivi ni malaki ya pesa takriban. Je, ya pesa yafaa kwenda haji na hizi pesa? Sasa hilo swali lilipowekwa wazi namna hiyo, ni kaulizwa mimi na warudisha katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, maafa ambayo tumefika ndani yake sisi Waislamu. Kale pale katika kikao tulipokaa, yuko bwana mmoja ni mtu mzima ambaye mimi nilikuwa namheshimu. Pale pale akaruka yeye. Akaruka pale pale yeye akajibu swala hilo. Akasema, angalia bwana, ikiwa pesa hizo umezipata wewe, umepewa wewe, hukuomba wala hukuuliza wala hukumwambia yule mwenye gari akupe, yeye mwenyewe tu antoa akakupa, asema hizo halali kwako, waweza kuzila ukaenda nazo haji halali kabisa. Akaniacha mimi na alama ya mshangao mkubwa, kwa sababu kwanza lile swali hakuulizwa yeye, kwa hivyo akawa ni kimbele mbele malquf, mbele mkubwa sana. Jambo la pili ambalo ni ovu zaidi kuliko hilo, afta bighairi ilm, akalipapia lile swala kama ambaye ameulizwa yeye, akalijibu pasina ya elimu, akatoa fatwa pasina ya elimu, jahil. Sasa yeye mwenyewe bal kama alivyosema Mtume, kwa sababu kama hiyo ndio yeye anayoifanya, yeye atakuwa amepotea kwa mlango huo, mlango wa masala ya rashwa. Kisha akampoteza na yule aliuliza ile swali. Sasa mimi nikashangaa, nisijui sasa nishike amri au kesi ya huyu aliyetoa fatwa hii bighairi ilm wa huwa jahil, au nirudi kwa yule traffic wetu wa polisi. Huu ni mfano mmoja mimi nawapa katika mambo ambayo yanayojiri katika maisha yetu, katika mambo yetu ya kawaida na katika maisha yetu haya, kuonesha namna mambo haya yalivyo ya hatari. Ni mfano mmoja, angalia kuna mifano mingapi. Wanakaa wafanye biashara pamoja, wanaulizana, wanazungumza mambo yao ya biashara. Pale pale katika watu watatu wanne wamekaa wafanye biashara Waislamu, pale pale kuna mwenye kuuliza na pale pale kuna mufti hapo hapo anajibu. Piga swali huyu ajibu, piga swali lingine wajibu, kikao kishamalizika pale, fatwa zishatolewa, watu wanakwenda zao. Namna hii. Kwa haya ni masala mazito, wala si masala madogo ayu alikhwa, si masala madogo kabisa, wala tusiyachukulie kwamba ni masala ya sahali au ya rahisi, kwa sababu haya yote ambayo tunayazungumza tutakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hiyo ni moja. Pili, katika madhambi makubwa ndani ya sheria ya Uislamu, madhambi makubwa kabisa ni mtu au mwanadamu kuzungumza juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo halijui. Aya inasema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika hiyo aya, kwa sababu ya wakati siwezi kuisoma yote, lakini ukirudi katika Qur'ani ukaenda ukiitizama aya hii utaona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya madhambi aliyoyataja katika aya hii pamoja kwa jumla yali ameyapanga kwa msururu au kwa daraja ya dhambi dogo mpaka dhambi kubwa.
Aya tamko hili au aya hii ya mwisho an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun likaja mwisho kabisa, kuonesha kwamba hilo ndilo dhambi la juu kabisa au kubwa kabisa katika madhambi yaliyotajwa katika aya hiyo. Kwa mwanadamu anapozungumza ala Allah, juu ya Mwenyezi Mungu, juu ya sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ma la ta'lamuna, yale msiyojua, anafanya madhambi makubwa kabisa, sio haya mambo ya kawaida. Kwa hivyo kuna wengine ambao wanatoa fatwa aridhishe mtu fulani, mwingine atoa fatwa amridhishe yule tajiri yake anayempa mshahara, mwingine atoa fatwa labda kwa sababu kuna maslaha fulani pale anayachelea yeye, akitoa maneno mengine ambayo yatakuwa kidogo hayaridhishi yale maslaha anayoyataka au anayotarajia atayakosa, na mambo mengine mengi kama haya yanapelekea katika maafa makubwa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yahdiyana jami'an ila sawa'i sabil wa an yarhamana wa iyyakum wa an yarzuqana at-tawfiqa was-sadad wa as'alu Allah azza wa jalla bi sifatihi bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yarzuqana al-ilma an-nafi' wal-'amala salih wal-ikhlasa fil qawli wal-'amal. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum.